Huu hapa ulikuwa hakuna mto kabisa hapa wala mfereji, kwa sababu mifereji ilikuwa inatokea upande huu inavuka huku kwa ajili ya kumwagilia katika mashamba. Lakini mvua kubwa zilivyonyesha, kama tunavyoambiwa hapa, zilisababisha mto uhame mbele huko, umehama, umeacha njia, umekuja huku. Madhara yake mawili. Moja, sasa hivi hakuna maji yanayovuka tena kwenye mifereji kwa sababu mashamba mengi yako huku vile vile. Kwa hiyo tunashindwa kuleta maji kutoka kule kumwagilia. Kwa hiyo kisehemu chote hiki ukitaka kukimwagilia inabidi pump maji upeleke kule, itakuwa gharama kubwa sana. Na mifereji haiwezi kuvuka hapa sasa hivi kwa sababu ya bonde kubwa ambalo limetokana na maji kuingia hapa. Lakini nashukuru tumekutana na mheshimiwa diwani wa hapa, na labda niseme vile vile mbunge wa hapa Mheshimiwa Lukuvi ameniambia mara kadhaa nije niangalie skimu hii hapa na skimu ya Mkombozi. Kwa leo nimekuja kuiangalia hii hapa. Sasa sisi kama wizara pamoja na tume yetu ya umwagiliaji tutajitahidi ndani ya mwezi mmoja, Mheshimiwa diwani, tuwe tumeshaweka banio mbele kule kurudisha mto uende katika njia yake ya kawaida. Naamini kazi hiyo tuna wahandisi wenye utaalamu wa kutosha kufanya kazi kama hiyo, na inaweza ikafanyika tu. Ni sawa na kutengeneza daraja au kuweka zege zito ambalo linaweza likazuia maji. Nadhani ni kazi ambayo tunaiweza kuifanya na sitarajii iwe ni gharama kubwa. Sasa gharama nyingine tumekubaliana, badala ya kuingiza gharama kubwa sana kuanza kujaza kifusi kwenye huu mto hapa, tutumie utaratibu wa muda mfupi. Tunaweza tukavusha maji hapa tukatengeneza hata mabomba, hata kama ingekuwa ni madebe makubwa tunakata kwa namna yote ile, tukahakikisha kwamba maji yakisharudi kule yatavuka hapa bila kushuka chini, ili yaendelee kazi ya umwagiliaji iendelee. Alafu baadaye ndio tutakuwa na muda wa kutafakari zaidi nguvu ya kutumia ili kurudisha kifusi kiende huku kufukia huu mto ambao sasa hivi unatiririsha maji. Kwa hiyo tuna matumaini na wananchi hapa, ningependa kuhakikishia kwamba wameniambia ni miaka 17 27 walikuwa wanategemea chakula cha msaada mpaka mradi huu ulivyokuja. Mradi huu umekuja sasa hivi wanajitosheleza na hali ya maisha inakuwa nzuri zaidi. Nyumba unaziona zinakuwa nzuri, walikuwa wanajenga zahanati, kituo cha afya kinakwenda vizuri kwa nguvu kazi za wananchi wenyewe kwa sababu ya kuweza kumwagilia na kuvuna vizuri na kuuza. Kwa hiyo na sisi tungependa kuhakikisha kwamba wanarudi katika hali ile. Suluhisho la muda mrefu la umwagiliaji kwetu sisi ni kuongeza uwezo wa kiuhandisi katika tume ya umwagiliaji, kuweza kuhimili vitu kama hivi. Kama hapa nilivyokuwa namuuliza mhandisi wetu kwamba kama hatuna wahandisi sasa hivi wa kutusaidia kufanya usanifu, upembuzi yakinifu, basi inabidi watuambie, tutaomba kwenye Wizara ya Ujenzi kwa sababu tuna wahandisi wa kutosha waje watusaidie kufanya vile. Sasa ufumbuzi wa kudumu moja ni huo, kuongeza uwezo wa kiuhandisi ndani ya tume ya umwagiliaji. Wa pili ni kukusanya tozo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kunapotokea matatizo kama haya kuna mfuko wa kurudisha hali inayotakiwa kwa haraka. Kwa hiyo skimu zote za umwagiliaji Tanzania, ningependa niwaambie kwamba kuna tozo tumeanzisha mwaka huu, itakuwa ni kwenye mfuko wa umwagiliaji. Tozo hii ni kwa ajili ya mambo kama haya. Kule Korogwe nimeitwa, najua kule kuna skimu hiyo na yenyewe imepata matatizo, lakini mnaona skimu ya Mkombozi nayo imepata matatizo, skimu hii imepata matatizo. Sasa hatutaweza kuwa kila mara kukiwa na matatizo twende hazina kwenda kuchukua hela kwa ajili ya kurudisha skimu. Tunaamini kwamba tukishaleta umwagiliaji hapa kipato kinaongezeka, basi ni vizuri kuchangia kama bima kwamba chochote kitakachotokea tunaweza tukarudi kufanya bila kwenda tena hazina. Lakini mfuko ule ukiongezeka vizuri, basi tutaongeza na skimu nyingine hapa nchini. Tunahitaji skimu ndogo ndogo za kilimo cha bustani na matunda, na vile vile tunahitaji skimu kubwa kwa ajili ya umwagiliaji, kuzalisha mahindi, maharage, mazao ya chakula na hata mazao ya biashara. Kwa hiyo mimi napenda kuhakikisha watu wa wenzetu hapa. Tuna labda niongeze, nilimshukuru sana Mheshimiwa Diwani kwamba tuliomba tusije na watu wengi. Msafara wangu una watu wachache sana. Si mnaona jamani eh? Na wenyewe wako wachache sana. Kwa sababu tumeambiwa na Wizara ya Afya tuchukue tahadhari. Hata mimi na barakoa yangu hapa. Tuchukue tahadhari, na natembea na sanitizer mfukoni. Tuchukue tahadhari, tusiwe na mkusanyiko mkubwa. Tuna uwezo wa kutembelea miradi, kutatua changamoto bila kuwa na umati mkubwa kwa sasa hivi. Sasa hivi tutategemea sana waandishi wa habari kupeleka taarifa za kazi ambazo serikali inafanya, alafu wimbi hili litakapotulia basi tutaanza tena kuwa na mikusanyiko mikubwa kwa ajili ya kuwasiliana na wananchi wetu. Tutatoa kanuni ya namna ya kukusanya, lakini kwa skimu zote ambazo zimenufaika na fedha za serikali itabidi zitoe asilimia ya mapato yao kwenye mfuko wa umwagiliaji, na tutatoa kanuni karibuni namna ya kuendesha mfuko huo wa umwagiliaji. Zile skimu ambazo wananchi walitumia nguvu zao tu kwa sasa hivi tutaongea nao, kwa sababu na wenyewe wakija kupata matatizo kama Mkombozi watahitaji serikali kuu ije ingie pale. Tutazungumza nao tuone namna ya kwenda huko. Lakini narudia tena, tozo hii ni kwa ajili ya kuendeleza hizi skimu. Sasa nyinyi wenyewe mnaona kwamba huku kulikuwa hakuna mto hapa. Mto mvua imenyesha, mto umehama. Sasa hivi waliokuwa wanalima hapa wanahitaji serikali itumie fedha. Sasa hivi tunakuja na zaidi ya milioni 100, na kwa gharama ya kujaza na kifusi hapa inakwenda karibu bilioni. Kwa hiyo tunahitaji tena fedha kutoka hazina kuja kufanya kazi ambayo ilishafanywa tena kwa msaada wa serikali ya Australia huko zamani. Kwa hiyo ni vizuri na sisi tujitegemee kidogo kwa kudunduliza kidogo ya kile tunachokipata, kwa sababu tumefaidi maji kwa utaratibu ambao tofauti na ule wa kutegemea mvua. Sasa hivi hatutatumia bilioni kama nilivyosema, nimeongea na tume ya umwagiliaji, tujitahidi sana kufanya kazi kubwa kwa gharama ndogo. Na wamenihakikisha kwamba atajitahidi kufanya vile. Lakini narudi tena kwenye tozo. Tozo hiyo ni kwa ajili ya kuendeleza miundombinu kama hii. Na dharura hizi ziko nchi nzima sasa hivi. Mvua ikiwa kubwa sana hali inakuwa mbaya. Kunaweza kutokea ukame sana, maji yasijae, watu wanahitaji tena teknolojia nzuri zaidi ya kuchukua yale maji kwa ajili ya kumwagilia, na bado wanakuja tena serikalini ili tukatachukua ila hazina. Lakini asilimia ya wakulima Tanzania wananufaika na fedha za umwagiliaji ni ndogo mno. Kwa wale ambao wananufaika ni haki wachangie kidogo ili tuongeze idadi ya watu ambao wananufaika na umwagiliaji.